Bana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Imeitwa Mr. Mamen. Kazi yangu mimi ni kuletea exclusive interviews. Wewe kazi yako na subscribe na like na comment. Niko na my G B2K hapa, tuzungumze ya kwetu, tuzungumze habari zetu, tuamue tunalala au tunafanya mambo mengine. Inakuwaje bwana?
Kama kaa.
Nyama.
Gudi kabisa.
Kwa vizuri.
Bomba kabisa mwanangu.
Naona kwenye harakati zako umepoa nini simple kuja kumsupport ndugu yetu Mafeeling.
Yeah, familia tumepata sehemu ya kulala. Sio ya kufanya kazi ya kulala. Unajua Mafeeling kupata kwanza kufanya jambo kama hilo ni kubwa sana kwenye tasnia yetu ya muziki. Mimi nakumbuka wakati naanza kabisa kuwaso, nilikujaga ndani nikampa producer 500,000. Hakunipaga kabisa kazi yangu, alinipa hasira unajua. Nilienda nyumbani nilikaa kama mwezi nikarudi kuja kununua vifaa vyote vya studio. Ndio ile inaitwa Starbit Boy nasemaga yes. Nikapeleka nyumbani. Kwa sababu alinipa hasira, mbona kama vitu alivyo navyo mimi naweza kufanya. Naweza tu kuita producer akaja nikafanya naye kazi, akaondoka zake akaniachia vitu vyangu. So alichokifanya kwa sababu amekutana na changamoto kubwa sana. Unakuta hata mimi nimekuwa nikimsumbua sana, bwana tufanye kazi. Bwana kila nikipiga huku watu bwana wako busy, wako busy. So sasa hivi tumepata sehemu ambayo tunaweza kufanya hit song na Mafeeling ni producer mzuri, kwa hiyo jambo kubwa sana kwake. Yeah.
Ukute ile lala ambayo umefanya na Vanilla iliwasumbua pia studio session mpaka imekamilika.
Yeah, tulikuwa tumefanya hadi tumefanya vocal tofauti tofauti. Yaani nilianza mimi nikafanya afu Vanilla naye akaenda akafanya na sio kwenye studio moja. Tofauti tofauti, yes. Kwa hiyo nadhani kwake sasa hivi ni jambo kubwa sana. Yeah.
Nikirudi hapo hapo kwenye hiyo kazi yako na Vanilla, nikirudi kwenye ile video tukianza tuichambue kwa sababu hatukuzungumza maeneo tangu chupa limetoka B2K.
Yeah. Sahihi.
Nianzie kwenye yale mavazi ambayo mliingia nayo location B2K. Yalianza kushtua shtua watu sana. Wenzako walikula shela, wewe ulikula vile viskete fulani.
Yeah, kweli.
Ni nyinyi mliamua utashi ulikuwa ni wa nani?
Vanilla. Ile ni akili ya Vanilla. Unajua kwanza mimi wakati ananiletea idea niliogopa. Unajua sisi kwetu ni wa kidini dini kidogo, unajua eh. Nilivaa sawa, niliwajulisha nyumbani lakini bado pia wa remind. Kwa nini uvae sketi? Kwa nini uvae? Unajua ile lakini kwenye kazi mjini ni pagumu hapa ujue, bila kutengeneza content nzuri huwezi kuondoka. So lakini ninachoshukuru tu Mungu, idea ile kuja nayo Vanilla imetufanya ngoma ikaenda zaidi. Kila mtu aliongelea, tulipata japo tulipata matusi ujue, wewe nyie sio wana ujue mmeleft sijui nini, lakini sisi tulichojali ni kuona ngoma inaenda. Yeah.
B2K wewe kwenye industry ni muda mrefu sana. Kwa hatua ambazo umezipiga mpaka sasa hivi, japokuwa moja una kawaida kwamba unatuliaga afu kuna mwaka una bless hit song zinaondokaga afu unatulia tena unatoa toa baadaye una bless na hit song nyingine. Kwa hizo ambazo umeweza kuzipata, uandikaji wako au kuwasoma mashabiki wako sasa hivi umeona hawa ni wa kundi la aina gani, ili kila siku unatoa kazi hizi ambazo zitakuwa zinaondoka?
Mashabiki zangu hawapendi kuniona mimi naimba nyimbo za kukimbia kimbia. Wanapenda niimbe Bongo Flava ile lile kama vile Lala au nilalamikie mapenzi. Ndio ngoma zangu ambazo huwa zinakuwa zina streams wengi sana na zinaondoka sana. Kwa hiyo nimeshajua mashabiki zangu hawapendi mapiano sijui manini. Na mimi nawafanyia mziki ambao wanaupenda, na pale nyuma of course nilikuwa niko busy busy, nilikuwa najenga pale airport. Kwa hiyo nilikuwa niko busy sana bro, unajua ujenge familia inakutegemea pia ufanye muziki ni vitu vigumu kidogo, lakini nashukuru Mungu. Sasa hivi nawekeza kwenye muziki tu.
Ukiwa na mjengo kabisa.
Hey.
Bilioni ngapi? Mjako bilioni 1.5.
Bana, mimi siwezi kusema bilioni bana. Mimi kanyumba kangu ni kamilioni tu. Yaani ni kamilioni tu kadhaa. Unajua kwenye maisha tunaishi kwa hatua. Mimi wakati nasema namwambia father nyumbani, bwana mimi natoka zangu naenda zangu nataka nikapata hata kiwanja da. Kama utapata utajenga utafanya, nikamwambia mimi nitajenga hata kama nikijenga nyumba ya vyumba vitano ni ya kwangu na sio lazima nijenge gorofa. Swala naishi da na naishi kwangu. Kwa sababu maisha mengine lazima yaendelee. Father akaniambia basi sawa, pambana. Kwa hiyo nimepambana, nimejenga, nashukuru Mungu. Nimejenga pale Kivule na nyumba yangu, napambana hivyo hivyo. Yeah.
Nandy wakati amepata DM ya Usher Raymond alipost, kwa upande wake ilikuwa ni sahihi. B2K inawezekana kuna kazi za ndani maybe labda na A-list hapa hapa tu nchini unazo, lakini ututajii.
Nyingi sana, nyingi. Nadhani kwanza ile ni kazi. Nikishakuwa tu nimetaja maana yake nimesharikisha. Sio, umeelewa? Inakuwa sio, haiwezi kuja kushtua tena. Kwa sababu nilishakuwa nimetoa siri kwamba wewe nina kazi na mtu fulani. Kwa hiyo haiwezi kwenda viral zaidi. Mimi nadhani kwa yeye ilikuwa ni pressure pia ya Sema da, haijawahi kutokea hiki, unajua nikiposti, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya kuboost ngoma kwamba iendelee kusikilizwa kwamba mpaka Usher Raymond ameipenda. So mimi nadhani kwake yeye alikuwa sahihi kwa muda wake, lakini mimi siwezi kufanya hivi. Yeah.
Kuna mziki tunaambiwa tuimbe tuongeze vilugha vya Kiingereza. Harmonize ali show baada ile kutoa ile I'm Single Again likaondoka na inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Kiingereza kweli kinaondoka kile. I hope so hata nyinyi wasanii mlikuwa mnasikiza masema hii ya Msingo ngoma kali sana.
Noma kabisa, yani noma kabisa. Noma.
Twende na slogan yake, tupige Kiingereza tutoboe, wakati B2K anakuja na mziki laini bila lugha zile.
Yeah, sasa kila mtu anakuwa na sehemu yake. Harmonize ashaenda viral sana. Anataka international. Ndio maana akafanya goma na goma limekubali limeondoka. So watu wategemea hata mimi nikifika muda ukifika form 6 yangu itanisaidia.
Wewe ndo mtabu hapo.
Form 6 yangu itanisaidia. Yeah.
Bwana, leo tumekuja kwenye uzinduzi wa studio Mafeeling. Amehusika kwenye kazi zako ambazo zimeondoka.
Yeah.
Mapato na magawano ya msanii na producer kwa upande wako yapoje?
Mimi kwa upande wangu producer yoyote unavyoenda kufanya kazi kwake ana kiasi ambacho anafanyia kazi. Kwa bwana anafanya kazi kwa 500,000, unampa 500,000, anafanya kazi. Yes, kwa hiyo sisi makubaliano yetu ni ya hivi bwana, anafanya kazi kiasi kadhaa, unampa hela yake, unafanya kazi. Shughuli imekamilika.
Napiga sana hela za chakatu chaka ndugu yangu. Muda siku chache huko Dar es Salaam, miezi huko zako chakatu chaka.
Na tunafanya muziki kusudi tupate zile chaka chaka tufanye. Nilikuwa namwambia mwanangu mmoja kipindi ngoma yake inafanya vizuri siku moja. Nikamwambia mwanangu, ngoma yako imeondoka. Njoo okota okota utapata hata milioni 10 ufanye kazi, mambo mengine yaende. Akajua masiala. Mimi nimefanya ngoma imeenda Dar es Salaam, nabaki kufanya nini? Na wewe kufanya nini mimi Dar es Salaam? Hivi tu nimerudi juzi. Na wewe kufanya bro, na kufanya nini? Kwa sababu mimi naamini bro, mimi na wewe tumekaa hapa tunapambana tupate kazi tuingize hela. Sijui umenielewa. So mlango ukionekana wa kupata hela, nenda kafanye kazi. Watu wasanii pia hilo waache kukaa Dar es Salaam bro. Ukipata hit song nenda mikoani huko. Kuna wengine tunawapigiaga simu bwana njoo fanya. Unajua mimi ukiacha kuwa ni msanii, mimi nina kampuni inaitwa Starbit Entertainment. Hiyo iko special kwa ajili ya kuandaa show tu kusini mwa Tanzania. Nina sound yangu, nina gari langu la matangazo. Yaani nina kila kitu, niko full. So sisi tunahusika pia kwa kuandaa show, sio kina Nea Mitego, kina Jinako, wote wanakuja kule kusini. Basi tunakuwa tumeandaa sisi Starbit. Unakuta mtu anampigia simu mtu bwana njoo tuokote huku kuna hela, anakuambia ah, hapana bwana, mia bwana nimeacha sasa hivi. Sifanye show kabisa mimi bwana. Muda ukifika yeye ndo anaanza kusumbua. Bwana unajua kuna kimeo cha kodi hapa, tunafanyaje? Ana tunafanyaje tena? Ngoma ikiwa inafanya vizuri, tafuta hela, tafuta hela njoo fanya kazi. Yeah.
Wale ambao wanazizungumzia chakatu chaka ni show ambazo ukiwa msanii mkubwa na mzuri ambao wanajali labda levels, brand, usio kufanya.
Hapana. Level kuna muda zinafika zinaisha bro. Umaridadi kuna muda unaenda unaisha. So muda ukifika umepata kitu ambacho kinakufanya uende ukafanye kazi na unapata hela. Nenda kafanye kazi. Chaka chaka zina hela sana bro. Kuna watu sasa hivi wako huko vijijini, tunafanyaga show mpaka Jumatatu brother, wanajaza. Sio umeelewa? Wanajaa ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, watu wanajia kama weekend. Kwa hiyo kuna watu wana kiu ya kuwaona wasanii wao. Wasanii wanaofanya vizuri mimi nawaasa tu waende wakafanye show mikoani huko. Kuna watu hawajawahi kuwaona kabisa na kuna hela zao nyingi sana. Yeah.
Ushapiga ngoma ya msanii ambaye sio ya kwako, ni ngoma ya msanii mwenzako ambaye hii imeondoka hii. Yeye aje huko mimi napita nayo.
Hapana, sijawahi, lakini nakumbuka kipindi niko shuleni, nilikuwa form 3. Nilikuwa na perform sana nyimbo ya Samu Ukweli ile usiponiona sina raha. Naumia na mawazo. Ah, shapata sana wachumba. Sana, yani sana sana. Shuleni? Ah, shapata sana. Kwa hiyo sasa hivi mfano mimi naona kuna watu wanaenda kufanya show. Sawa? Nyinyi huko Dar es Salaam hamwapi value. Lakini wakiingia huko mikoani brother. Kama Diamond. Nyomi la kutosha. Kwa watu waache kujisahau wakafanye kazi.
Hapo alikuwa sahihi.
Yuko sahihi kabisa. Mavoko? Ah, brother yuko sahihi sana. Yuko sahihi mno. Yaani yuko sahihi sana bro. Chaka chaka kuna sehemu unafika hamna ukumbi, unazungusha tu kamba, watu wanaingilia, wanaingia kiingilio. Unazungusha tu kamba na watu wanaingia. Msanii yule pale, lakini mtu anavuka pale kwenye kamba anatoa kiingilio anakuja hapa kushuhudia show yako. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wafanye chaka chaka. Kuna hela sana.
Bana, tumaliza na mashabiki wako kwa hili ndugu yangu. Wasanii wana tabia ya kutengeneza dramas. Wanasemaga ukiwa unazungumziwa ndo muziki wako unakwenda. Sijaona kwako B2K, sijajua ni kwa nini, labda ni principle au ni mfumo au sio sahihi.
Mimi nadhani cha kwanza kwa sababu nafanya mziki mzuri, naamini katika kile ninachokifanya. Unajua sometimes kiki ni kuto kujiamini pia. Kwamba ngoja nifanye nisikike alafu ndo nije niachie ngoma. Kwamba huamini unachoenda kukiachia. So mimi sionagi haja, mimi naachiaga, washanifuata wengi. Sio kwamba mimi nashindwa kulipa nifanye kick, no. Naweza kabisa brother. Naweza kwa sababu mimi mziki, hela ninazotumia kwenye mziki ni nyingi kuliko ninazoziingiza. Kwa sababu tuna mabiashara yangu tofauti ambayo yananifanya niingize hela. Lakini kuna muda unakuta haina haja ya kuharibu heshima yako ulionayo kwenye maisha. Pia status haya mambo yanakaa kwenye mitandao. Kuna haja gani ya kuharibu kitu ambacho mtoto wako atakuja aone father alikuwaga hivi. Sio poa. Mwenyezi Mungu akiamua kutia baraka ngoma yako ifanye vizuri, itafanya vizuri. Yeah.
Big shout out to my brother B2K.
Bana.
Noma sana.
Dua nyingi.
Bana, mimi nafikiri na Bongo 24 tumemalizia hapo. Dua ziwe nyingi. Ciao.